Dar es Salaam.
Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Salum Mayanga ametangaza majina ya wachezaji 26 atakaoingia kambini wiki ijayo kujiandaa na mechi miwili ya kirafiki dhidi ya Botswana na Burundi, huku wachezaji wakongwe wakitupwa nje. Mwandishi wetu Shinuna Said ameandaa taarifa ifuatayo.
Ya saa 4 asubuhi huku mvua ikinyesha, kocha mkuu wa Taifa Stars Salum Mayanga anajitokeza kwa mara ya kwanza kuzungumza na wanahabari baada ya kutaja kikosi chake cha wachezaji 26 ambacho kina sura mpya tatu ambazo ni mlinzi Gadio Michael Azam FC, Mbaraka Yusuf toka Kagera Sugar na Abdurrahmani Musa toka Ruvu Shooting. Kocha Mayanga anaeleza mipango yake ya michezo miwili ijayo ya kirafiki.
Ilikuwa tucheze nje, lakini nchi tulizoziomba zimekosa nafasi ya kutualika. Tumelazimika tuwaalike sisi waliokubali mwaliko wetu, ndio maana kuna hilo badiliko. Lakini kwa upande wangu pia hizi ambazo wamekubali kuja nyumbani, kwa upande wangu zitatusaidia kwa sababu tunategemea mechi moja, kama hakutakuwa na badiliko, tucheze kwa ajili ya kuangalia timu ya AFCON na mechi ya pili tucheze kwa ajili ya kuangalia timu itakayocheza mechi za CHAN.
Timu hiyo imeitwa bila ya mchezaji hata mmoja toka kisiwani Zanzibar. Kwa nini? Hapa kocha Mayanga anafafanua.
Kwa maana kwamba tunasubiri tarehe 16 tupate mwongozo kutoka CAF. Kama umeshapita watatupa mwongozo. Watakuwepo kwa sababu ratiba zimeshapangwa. Je, tutaendelea kwenye mashindano tukiwa na wao au wao watabaki kuanza kujitegemea? Baada ya mwongozo huo nitatangaza msaidizi, lakini wakati huo huo na watu 26 nafasi 4 nitajaza vijana kutoka kule.
Taifa Stars itaingia kambini mapema wiki ijayo ambapo michezo yote miwili ya kirafiki iliyo kwenye kalenda ya FIFA itachezwa hapa nchini mwishoni mwa mwezi Machi. Kutoka hapa kwenye ofisi za TFF, Shinuna Saidi, TBC.
Naam, asante sana Shinuna Saidi kwa habari hiyo kutoka TFF. Lakini usiku huu kuna mpambano mkali wa huko England.